Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mbolea nchini Dr. Stephen Ngailo amesema hayo mjini Sumbawanga katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Mandela mwishoni mwa wiki.
Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu pale Nane Nane Mbeya, Mheshimiwa Rais alizindua mpango wa ruzuku ya mbolea zote kwa msimu huu wa 2022 2023. Tunakumbuka bei ya urea hapa mfuko wa kilo 50 ulikuwa unauzwa zaidi ya shilingi 140,000. Sasa utanunua kwa shilingi 70,000. Mbolea ya DAP ilikuwa inauzwa zaidi ya shilingi 130,000 mpaka 150,000 maeneo mengine. Sasa unanunua kwa shilingi 70,000.
Aidha, Dr. Ngailo amewahakikishia wakulima kuwa hakutakuwepo na upungufu wa mbolea. Jukumu la wakulima ni kujisajili katika vijiji wanakolima mashamba yao ili waweze kupata utambulisho utakaotumika wakati wa kununua mbolea kwa mawakala, na kuwa usajili huo hauna kikomo.
Hakutakuwa na upungufu wa mbolea. Mbolea ipo na itakuwepo msimu wote. Na hizi bei nilizotangaza au nilizosema hapa ambazo Mheshimiwa Rais alizindua ni kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka kesho. Kwa hiyo wakulima msiwe na wasiwasi, mbolea zitakuwepo na bei zitakuwa ni hizi hizi, lakini nachoomba kwenu muende mkajisajili kwenye kijiji au kitongoji au mtaa ambapo shamba lako lipo. Ukifanya hivyo utapata namba yako ya utambulisho, na hiyo namba ya utambulisho ndio utakayoipeleka pale kwa wakala ili uweze kununua mbolea kwa shilingi 70,000, 60,000 au 50,000.
Na kuishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutafuta fedha maeneo mbalimbali na hatimaye ameingiza fedha kwenye ruzuku. Kwa mbolea yetu sasa hivi itauzwa kwa bei ya chini.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, Willibrod Sumia, Channel 10.